Wangu mimi.
Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kimefurika wema wako. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kimefurika wema wako.
Waandaa meza mbele yangu Bwana, machoni pa watesi wangu mimi. Waandaa meza mbele yangu Bwana, machoni pa watesi wangu mimi. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kimefurika wema wako. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kimefurika wema wako.
Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, nijapopita.
Ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa chochote. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa chochote. Kwa kuwa wewe pamoja nami, Bwana wangu, gongo lako na fimbo yako. Kwa kuwa wewe pamoja nami, Bwana wangu, gongo lako na fimbo yako yanifariji.
Thank you, Revival Voices, for that very good number. The Lord bless you. Basi pamoja nasi nataka nimwalike Daktari Anthony Ndirangu kwa sababu yeye ndiye atatuletea neno la Mungu. Tumpigie Yesu makofi anapokuja. Karibu sana, karibu sana. Amen.
Bwana asifiwe. Tunaweza keti. Karibu nimsalimie Bishop, nimesahau, lakini akaondoka kwa mapema. Mungu alipomtokea Musa pale katika bustani lile lilikuwa na moto, alimwambia I am, ndilo jina lake, mimi ndiye. Katika Kiingereza I am ni present tense, ni wakati uliopo sasa, sio wakati uliopo leo, lakini ni sasa. Kwa hivyo unakuta kwamba kuna mtu labda alikuwa hapa Jumapili iliyopita hii, pamoja kwamba umerudi mahali labda kiti ni kile kile, kama Bishop nafikiri aliketi hapo hapo, jengo ni lile lile, lakini Mungu anasema jina langu ni I am, si I was. I was here on Sunday, ama I was here in the first service. Kuna watu wamekuwa hapa first service haujawaona maana wameshaondoka, but God is I am. Kwa hivyo tunaweza tarajia kutoka kwake. Hebu tuombe. Baba Mungu, kama ulivyo hai na neno lako lina nguvu ya uumbaji, ulitamka neno mahali kulikuwa na ukiwa na giza, kukawa na nuru, kukawa na mpango, kukawa na order, kukawa na uhai. Uhai ukatokea kule chini ya maji na juu ya nchi, hata angani. Hata kwa Bwana, kwa neno lako mifupa iliyokuwa mikavu ikaishi tena. Kwa neno lako Yesu, mtumishi akapata kupona. Pumua Adhuhuri ya leo, na Bwana watu wapate kuishi kwa jina la Yesu, amen. Harusi tunayo hatunayo, ndio kichwa changu. Sikupenda kuwafurahisha, lakini niliona kichwa kenyewe kinafaa kwenye neno la leo. Pia nikakipenda kwa sababu kitakuwa na urahisi wa kukishika. Ukitoka hapa labda hautakuwa labda na usumbufu kuuliza alikuwa na kichwa kipi. Na pia kwa sababu harusi ni nyingi za wanandoa wale wa maharusi, kila ikitangazwa, kila ukihudhuria harusi utapata kumbukumbu. Maana watu wanapenda kusema harusi tunayo, hatunayo, na hata kama hawatasema itakuwa ni harusi, itakuwa unakumbuka. Amen. Sasa ni kitu cha kinakaa cha kushusha, kichwa kinakaa cha kushusha mahali tulitokea Jumapili iliyopita, maana tulitoka vitani, leo ni mlo, maana tena tunaongea kuhusu harusi. Niseme hivi, nilipookoka na zama za uchanga wangu katika roho, nilikuwa ninatazamia kuingia mji mpya wa Yerusalemu, na nikawa ni kama nimeingia safari niende kuingia mji ule mpya, mji mtakatifu wa Yerusalemu. Kafika mahali niliacha kutazamia kwenda kwa mji ule, maana niliuona ni kama sio mji ambao tunaenda kuingia. Sijui kama uko kama mimi ama bado uko safarini kwenda Yerusalemu mpya, mji ulioko mbinguni. Lakini nikisema niliacha, si kwamba niliacha tumaini, lakini nasema hivi, mji kama wa Kiserian lazima uje ukute mji, uingie kwenye mji. Lakini kama haupo, utakuja utakuta hamna mji, kwa hivyo hamna mahali utaingia. Ninamaanisha nini? Biblia inasema hivi katika Ufunuo 21 mstari kuanzia wa kwanza, anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa kuwa zile za kwanza zimekwisha kupita, nami nikauona ule mji mtakatifu, ule wa Yerusalemu, ukishuka kutoka mbinguni mwa Bwana, umepambwa kama bibi harusi aendaye kwa mumewe. Kwa hivyo mji wa Yerusalemu tunaelezwa kwamba ni mji unaotembea, umepambwa kama bibi harusi. Kwa hivyo unapata picha ya bibi harusi. Tufungue Ufunuo 21 mstari ule 9. Revelation 21 verse 9. Kama uko hapo unaweza sema amen. Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba, akanena nami. Samahani, wacha nirudie tena. Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mji tunaelezwa ni Bibi harusi ndiye mke wa Kristo. Sasa ni mambo ya Biblia. Ukisoma Ufunuo, fungua nami 17 mstari ule wa 6. Inasema, nikamuona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nikamuona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Kitabu hicho hicho ama sura hiyo hiyo, ruka mpaka ile ya 18. Nasema, na yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa. Kwa hivyo hapa katika 17 mwanamke ni mji. 21 mji ule wa Yerusalemu sio mji, ni mwanamke. Huu 17 mwanamke si mwanamke, ni mji. Yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya ufalme wafalme na nchi. Bwana Mungu akizungumza na nabii wake Ezekieli katika sura ile ya 16 alimwambia, hili ndilo neno, ama iliandikwa, hili ndilo neno la Bwana lililokuja likasema, mwanadamu, hii ndiyo ya asili ikabili Yerusalemu. Nasema mwanadamu, sasa ni Ezekieli anaambiwa na Mungu, ikabili Yerusalemu kwa machukizo yake. Asili na kuzaliwa kwa Yerusalemu ilikuwa ni Kanani. Baba yako alikuwa ni Muamori, mama yako alikuwa ni Mhiti. Anaendelea jinsi alivyozaliwa akiwa mtoto wa kike, kitovu chake hakikukatwa. Mambo hayo labda umeyasoma unayajua. Mpaka Bwana alipopita akamkuta akigaagaa kwa damu. Ni mtoto huyo wa kike alikuwa anagaagaa kwa damu. Bwana Mungu akapita, akampata pale, akamwambia uwe hai. Pia akamuosha, akakata kitovu, akampamba. Akakuja tena baadaye akamkuta amekuwa msichana mrembo anayestahili kuolewa, akampamba Yerusalemu, mji sasa ulioko Yerusalemu, Israeli. Sasa kwa nini ninasema mambo haya? Kwa nini ninataka tu kukuchokoza kidogo ili uwe upate tabia fulani ambayo tukiwa kwenye missions maombi Sunday, Beth akatoa neno ambalo lilikuwa la baraka kwangu sana. Nikajifundisha kitu kikubwa, na mimi pia nataka niwafundishe ili mkapate tabia kama ile tabia ya wanafunzi wa Yesu. Alisema hivi, ama nimekuja kugundua kwamba katika kukusanyika Jumapili, mwanazaburi anasema haya, hili ni kusanyiko lako la Bwana, kusanyiko la Bwana ama makutano ya Bwana. Anasema nitalisifu jina lako katika makutano yako ama katika kusanyiko lako. Ukisoma Zaburi 22:22, ukisoma Zaburi 35:18, anasema hivyo, nitahubiri jina lako kwa ndugu zangu, katika kusanyiko nitalisifu jina lako. Kwa hivyo Yesu alipozaliwa na akaanza huduma yake hapa duniani, kila alipotembea alikuwa na umati mkubwa unamfuata ama unatulia ili upate kusikia kutoka kwa Yesu. Hilo lilikuwa ni kusanyiko, yalikuwa ni makutano ya Yesu. Yamkini haya ni makutano ya Yesu. Sio wote wanafunzi. Hapa kunaweza kuwa na Zakayo, ni mtoza ushuru, amewaibia wengine na pesa zao, lakini haijalishi uko mahali panapofaa. Leo ukifungua moyo wako, Yesu atakutangazia kwamba wokovu unaweza kuingia kwa nyumba yako. Lakini wanafunzi walipata kusikia mahubiri Kama kusanyiko linalosikia, lakini zaidi hivyo ndio Beth akasema waliingia na yeye faragani, wakasema yale maneno uliyosema kule kwenye kusanyiko, mbona hatukuyaelewa? Unaweza tuelezea kwa zaidi, unaweza kutuelewesha, maana kule kanisani hatukuelewa, kule kwenye kusanyiko hatukuelewa. Mwanafunzi lazima awe na tabia kuingia faragani na Yesu, umeipambane na yeye akuelezee uelewe mambo. Sasa shida, tuna walimu wazuri sana, kina askofu na wachungaji. Kanisa hili ni la, lakini kuna siku nilikuwa naambiwa Wamasai walikuwa wanatembea na njora. Hata siku hizi isipokuwa wachache akina Reverend Delay waliziacha. Upanga tu. Nikaelezewa, sijui aliyenielezea ni Mkikuyu, sijui kama alikuwa sahihi, lakini alisema kwamba hiyo ilikuwa labda pamoja na kazi nyingi, ilikuwa ni ya kukula nyama. Maana kila saa Masai akitembea, sasa si wanaume ndio wanabeba njora, akitembea atakuta wanaume wengine wamechinja. Wao huwa radhi kukaribisha mtu yeyote, njoo ushiriki nyama ule, lakini hawakatakati vipande vipande. Wewe sasa na njora yako jisaidie. Sijui kama ni kweli Reverend, ni kweli, anatikisa kichwa, ni kweli. Kwa hivyo sasa hapa unakuta walimu wakati mwingine tunapata wakati wa kupewa kila mstari, kila andiko, kila sura, kila nini, mpaka unakuta kwamba kile unachokisoma ni kile ambacho umekatakatiwa vipande vipande. Na siku hizi ni vibaya sana kwa sababu pia iko kwenye screen. Kwa hivyo hata ufungui ya kwako unasoma hapa na inakutosha. Lakini mwanafunzi lazima aingie na Yesu faragani, atafute kwa zaidi. Ile ni Bereans. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unakuta kwamba Paulo anaongea kuhusu Wagalatia. Akiandikia Wagalatia sura ile ya 4 akazungumza tena kuhusu Yerusalemu. Anasema Ibrahimu akawa na wana wawili, mmoja kupitia mwanamke aliyekuwa huru, mwingine kwa mwanamke aliyekuwa mtumwa. Sasa mwanamke mtumwa ni Hajiri ama Hagai, nafikiri ni Hajiri kwa Kiswahili. Hajiri akamzaa Ishmael ambaye ni mwana mtumwa. Naye alafu sasa anasema hawa wanawake wawili wanaweza chukuliwa kuwa ishara. Ishara mbili, wanasimamia agano mbili za tofauti. Asema yule mwanamke mtumwa ambaye ni Hajiri anasimamia ama anaashiria Torati inayoshuka kutoka mlima Sinai iliyoko kule Arabia, ambayo inalingana na mji wa Yerusalemu uliopo sasa. Yeye kwa kuwa yeye ni mtumwa na wanawe ni wako utumwani. Kwa hivyo wale Wayahudi wako kule Yerusalemu ni watumwa na ni wana wa mtumwa. Lakini Yerusalemu iliyoko juu, taenda kusoma Galatians 4. Sasa kwa sababu ya muda ninayo maandiko lakini sitayasoma, sitayakariri. Tumeongea kuhusu kila mtu achukue njora yake, ataenda kukatakata vipande. Anasema yule, lakini Yerusalemu iliyoko juu ni mama yetu. Kwa hivyo Yerusalemu iliyoko juu tena Paulo anaita mama, kwa kuwa imeandikwa, ni heri wewe mama uliyetasa ama mwanamke uliyetasa, wewe ambaye hukuwapata watoto, wewe usiyojua uchungu wa kupata mwana, kwa kuwa wengi ni wana wako kuliko kwa yule aliye na mume. Hivyo ndivyo anavyosema. Kwa hivyo naambia Wagalatia, kwa hivyo nyinyi sasa Wagalatia ni kama Isaka, ni wana wa ahadi. Nieleze hii sasa. Unakuta kwamba sasa kama Yerusalemu mpya, kitabu cha Ufunuo ni bi harusi, na tena katika Wagalatia Yerusalemu iliyoko juu tena ni mama. Oh, ni vizuri kusoma Biblia. Siku moja nikaitwa na marafiki wangu ambao wawili hawakuwa wameokoka, wakakuwa wamekabiliwa na jamaa anakuja kuwahubiria.
Na mimi kwa sababu nilikuwa najaribu kuwahubiria nikafurahi sana. Nikasema sasa niende kwao, tushikane na huyu jamaa tujaribu kusukuma hii injili. Kumbe ni jamaa alikuwa ni wa Mormon. Nikakuta injili aliyo nayo ni kwamba kuna Mungu Baba na kuna Mungu Mama. Andiko analolisomea ni hiyo. Nikamuuliza, hukusoma hapo mbeleni kuhusu ishara? Na nilipomuuliza maswali akasema, wacha nikimbie mahali nina haraka, tukutane siku nyingine. Sikuwahi kumuona tena. Ni vizuri kuelewa upana wa maandiko. Siku moja nahubiria mtu mwingine, ananiambia imeandikwa, imeandikwa, walionekana tu 1044 peke yao ndio wako mbinguni. Na mimi nikamuuliza, na wewe hukusoma hapo chini? Ni mstari wa 5, hata sikumbuki saa hizi lakini sijaisahau ni mstari wa 5. Hapo chini nikamuuliza, na wewe hukusoma hapo chini mstari wa 5? Inasema kwamba nikaona watu, umati mkubwa, maelfu juu ya maelfu, wasiweze kuhesabika na mtu yeyote, wa kila kabila na lugha, watu walionekana mbinguni pia. Sasa unakuta kwamba ni mbinu ya shetani ya kuweka watu mahali ambapo ni padogo tu, kanuru kidogo, anaibadilisha kwa urahisi na kuwa ni uongo, na unapotoka kwa hiyo. Sasa tuachane na Mormon. Huyo mama yetu aliye mbinguni sio Mungu mama. Maana Mungu ni Mungu tu mmoja, naye ni Baba. Lakini kwa nini akaitwa mama? Ni lugha hizi za Biblia. Sasa unakuta kwamba Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kupitia mwanamke aliyekuwa mtumwa. Naye huyo mwanamke mtumwa Hajiri, unaambiwa analinganishwa na Yerusalemu ya sasa ambayo iko utumwani pamoja na watoto wake. Sasa unakuta kwamba Yerusalemu ya sasa waliozaliwa huko hawakuzaliwa na Hajiri, walizaliwa na Sara. Maana Wahajiri walifukuzwa. Wale Wayahudi wako Israeli ni wana wa Sara, ambaye Isaka pia alikuwa ndiye mwana wa ahadi. Lakini kwa mujibu wa Galatia, huyo wale walioko Israeli ndio watumwa, na mama yao Yerusalemu ni mtumwa. Sisi mama yetu tunalinganishwa na Isaka. Kwa hivyo sisi ni Isaka, kwa hivyo mama yetu ni kama Sara. Lakini mama yetu ni nani? Maana Sara alizaa watumwa walioko Yerusalemu. Sasa unakuta kwamba pale mbeleni alikuwa amesema ahadi hii ilinenwa kwa Ibrahimu na uzao, ama na uzao wake. Seed, kwa Kiingereza anasema seed, kumaanisha Yesu. Kwa hivyo sisi ni wana wa Ibrahimu kupitia imani, kupitia Kristo. Amen. Sasa elewa hivi kwamba Ibrahimu aliambiwa ahadi si kwa huyu Hajiri, lakini ni kwa Sara. Na kwa Sara utapata mwana wa ahadi. Biblia inasema na Ibrahimu akaamini, naye akafanywa, kwa ajili ya kuamini kule akafanywa mwenye haki. Sasa sisi pia tumefanyika wana wa Ibrahimu kupitia imani. Kwa hivyo aliyetuzaa katika imani ni Yesu. Na sisi imani yetu iko ndani Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana kwamba wale wote walioamini aliwapa uweza kufanyika wana wa Mungu wasiozaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, ama kwa maamuzi ya mtu, ama kwa mapenzi ya mume wa mtu, lakini ni wana wa Mungu kupitia imani ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo Yerusalemu iliyoko juu sasa ni kama basi ni Yesu mwenyewe. Na hapo nisome Wakolosai 2 tuone kukua. Wacha tu nitaanzia mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza inasema, maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu niliyo nayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wote wa Laodikia na wale Siniona uso wangu katika mwili. Wasioniona uso wangu katika mwili. Kwa hivyo huyu ni Paulo anaandika, anasema anataka wajue juhudi yake ilivyokuu kuhusu ama kwa ajili yao walioko Laodikia na hata wengine wasiomuona kwa uso wangu katika mwili. Mstari wa pili, juhudi hiyo ni ya nini? Ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri. Anawaombea utajiri wa kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Kiingereza nafikiri inaongea kuhusu treasure. Inasema riches, so that they may know all the riches of assured understanding. Si utajiri wa magari na maploti na majengo makubwa makubwa. Kuna utajiri kumbe katika kumjua Kristo. Kuna utajiri katika kumjua Kristo. Na sasa hiyo ndio juhudi kubwa sana ya Paulo, kwamba hawa wapate huo utajiri wa kumjua Kristo. Na nilikuwa siku moja niko kwenye maombi, naomba navaa silaha za vita, Waefeso 6:10. Nami nilipoanzia silaha ya kwanza ni mkanda wa kweli. Wakati tu ninaenda kuivaa, navaa mkanda na ama najifunga mkanda wa kweli. Swali likanijia tu, kweli ni nini? Nikakumbuka swali ambalo Pilato aliuliza, maana Yesu alikuwa sema mimi nimekuja kushuhudia kweli. Naye Pilato akamtazama akashangaa, akamuuliza kweli ni nini? Nikakuta kwamba ni kitu kikubwa. Nikaanza kukumbuka vile Yesu aliongea na wanafunzi wake, akawaambia kwamba ninayo mengi ya kuambia, msiweze kustahimili, hamuwezi kuyaelewa kwa sasa, hamuwezi kuyabeba, lakini nikienda nitaachilia Roho Mtakatifu, naye atawaongoza kwenye kweli yote, atawafundisha kwenye kweli yote. Nikaanza kujua kumbe utajiri huu ni iliyofichika, ni hazina kubwa ambayo kumbe sio kitu cha kuvaa tu mara hiyo hiyo. Swali lingine linakuja pale, niko kwenye maombi, swali linakuja linaniuliza, hebu kama ningeletewa bunduki, niletewa ndio hii bunduki, ni mtu anifundisha niambie sasa kufungua ni hivi, risasi ndio hii, unaiweka kwa hapo, ukitaka kufyatua fyatua hivi, lenga pale, fyatua. Umeshika sawa, shika bunduki, nenda Somalia, enda vitani. Wewe utaenda? Nikaelewa kumbe kuvaa silaha ni kitu kikubwa. Nikakumbuka kuna kiganjo, kuna kwenda Lanet. Nashukuru Mungu hii wiki hii jeshi wamehitimu. Walivaa silaha kwa siku ngapi? Ndio nikajua kumbe hata yenyewe, hata mavazi, hata kama ni ya polisi ama ya gwanda la kijeshi, hatuvai tu hivi hivi. Hatuvai. Ukikuta tu uko na brother yako ama sister yako ni mwanajeshi na amekutembelea, aeke shati yake hapo, utaichukua uivae? Kama unataka kuivaa, kuna ka process fulani. Na nikajua ukweli ni kweli ni kitu kikubwa. Nikaanza kuambia Bwana nifundishe. Nikaanza kupata picha ya mshipi wa Kimasai ambao umejaa beads, na kila bead inashughulikia labda kweli moja. Kwa hivyo kila bead ni kitu nafunuliwa, ingine ni kitu nafunuliwa, ingine ni kitu nafunuliwa. Nikakuja kujua kumbe ni kitu cha kutembea na Bwana. Biblia inasema kwamba Roho atawafundisha kweli yote. Kitabu cha Wagalatia inasema kwamba kwa kuwa tunaishi katika Roho, basi tuweke hatua pamoja na Roho. Kwa hivyo ni kitu cha kuchukua kila leo, hatua kila leo, hatua kila leo, unakuta kweli umeanza kuijua. Yesu akasema, lakini walioko kwa upande wa kweli wananisikia. Kwa hivyo cha muhimu sana ni kwamba maisha yangu niwe namsikiza Yesu, na cha pili niwe ninafuatana na Roho. Na hata Kiserian hii ilivyo siku hizi ipanuka, hata nikitembea na wewe ukiniacha hatua mbili tatu sikuoni tena.
Itabidi nianze kuuliza umeingia kichochoro gani? Simu nipige, nimekupoteza. Je, Roho Mtakatifu na ukweli huu, hazina hizi ambazo zimefichika namna hii na mambo mengi makubwa. Hii kusomewa Biblia kweli Sunday itakutosha? Uliachwa mapema. Uliachwa usijue, ndio mkanda wa roho, ndio mapepo yakasema, haha, Petro tunamjua, Yesu tunamjua, lakini nyinyi ni akina nani? Philippians 3:15 inasema basi tulio wakamilifu, sijapenda, ndio maana nimeangalia huko, sijapenda Kiswahili sana. Basi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiweza mengine katika jambo lolote, mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atafunulia hilo nalo. Lakini hapo tulipofika na tuenende katika hilo hilo. Therefore all who are mature, wale mlio wakomavu, ni tafsiri mwenyewe. Mfanye nini? Unafaa kufikiria ama kuwaza hivyo. Kuwaza nini? Kuacha yaliyo ya huku duniani, kuacha kule ambapo unasema umefika, unakaza mwendo sana kushika kile ambacho Yesu ameshikia. Kwa hivyo kama wewe ni unajiona machua, si kwamba uliokoka kitambo, ama si kwa sababu umekuwa deacon, ama si kwa sababu umekuwa nini, lakini mtazamo wako ni kwamba unakaza sana kumfuata Kristo na kufanyika kama Kristo, kumjua Kristo, unang'eng'ania sana. Lakini kitu cha ajabu tukiendelea, hebu endelea mstari mwingine. Endelea. Hapo anasema join me, join in imitating me. Yaani ungana pamoja nami, munifuate. Hivyo ndivyo Paulo anawasihi ama anatusihi na sisi pia tufuatane na yeye. Isa iko sawa? Sawa, wacha nijaribu kuharakisha. Join me in imitating brothers. Observe those who live according to the example you have in us. Endelea. For I have often told you, and now I say again with tears, that many live as enemies of the cross. Endelea. Wengi wanaishi kama maadui wa msalaba. Their end is destruction. Their God is their stomach. Kama Esau, nimesema mambo ya tumbo, anakuwa Mungu wako. Alafu their glory is in their shame. They are focused on earthly things. Kumbe adui wa msalaba si lazima ni mwenye dhambi, ni kufikiria tu mambo ya duniani. Na nikawa nafikiria kuhusu swala hili la ndoa. Pia kitabu cha Wakolosai inasema mliinuliwa ama mlifufuliwa pamoja na Kristo. Wakolosai 3, kwamba nia yenyu na pia moyo yenyu iwaze mambo ya mbinguni, mambo yaliyo juu. Na nikafikiria wewe ama wale wanaume wako hapa, umemuoa mke aje na kila kitu anachokiwaza ni kule ametoka. Anawaza tu nyumbani. Ni unashindwa sasa, huyu tuko pamoja hatuko pamoja, harusi tunayo hatunayo. Basi nikijaribu tu kuland hii jumbo, niseme kwamba ninaomba Mungu sana atusaidie. Leo nikawa kwenye maombi ya asubuhi, nikawa ninaomba tu, ninaomba, nafuatiliza, nasema Bwana, nataka ibada isiyo ya kawaida. Mungu tusaidie, Mungu tushukie ibada isiyo ya kawaida. Bwana ni kama akaniambia, wewe ndio uache ukawaida. Na mimi nikashtuka. Mimi nashangaa ni vipi? Kaniambia wengi wanakuja mbele zangu kwa ukawaida. Unakuja tu praise and worship ipite, kwaya ipite, neno lipite, niende nikafungue kiosk, niende nikatembelee huyu, niende nikatembelewe na huyu, niende nikaone mother in law, nikaone movie, na tutapatana tena Sunday.
Nikapata mfano, kanijia mfano wa daktari. Ukiugua unaenda kwenye daktari, daktari unaumwa, unakuta kuna taratibu tu fulani, ingia kwenye records, fuata kwenye malipo, alafu uende kwenye foleni usubiri kumuona daktari. Japo kuwa ni taratibu, japo kuwa ni kawaida, moyoni mwako unasogelea kumuona daktari. Nitapita kwenye records, lakini si kwamba tu ni kupita tu kupita tu, ni kwa sababu kuna nia fulani, kuna malengo fulani, unaelekea kwenye daktari. Unafika kwenye daktari unamwambia naumwa, wapi na wapi, unamuelezea, na yeye anakuambia labda uende kwenye laboratory, pimwa vipimo hivi, leta majibu. Unakimbia unaleta, anakuambia, anakuagizia madawa, anasema sasa kanunue haya, pamoja na kwamba utalipa hela, utalipa gharama, uko radhi kulipa, hata kama huna utakopa, lakini ukanunue dawa zote alizoagiza. Pamoja na hayo unafuata maagizo, utakuwa mwaminifu sana. Meza hii tembe mbili siku mara moja kwa siku, hii meza tembe moja mara tatu kwa siku, hii meza kabla ya kula, saa moja kabla ya kula, hii meza baada ya kula, usiwahi meza kabla hujakula. Unakuwa mwangalifu na mwaminifu kwa sababu hukuenda kwa daktari kwa ukawaida, lakini kwa nyumba ya Bwana umekuja kupokea tu, lakini ni kwa kawaida. Wewe ambaye ulifundishwa kuhusu kupiga vita Sunday, mpaka leo umefanya nini kuhusu neno hilo? Umefanya nini? Ulipokea tembe, umemeza, angalau ukasikia kama unasikia mchafuko mchafuko hivi ama ni chungu, ukajaribu tu kung'eng'ana, ama iko kwenye shelf, umekuja tena kupokea dozi nyingine. Na andiko lililokujia hii siwezi kuacha hata muda kama unanipa kisogo. Thesalonika wa kwanza 5, Wathesalonike wa kwanza 5 inasema hivi, 19 naamini, msizimishe roho. 19 5:19, msizimishe roho, msitweze unabii. Kiswahili kinakuwa kigumu. Rudi nyuma 19. Quench not the spirit. NIV inasema do not put out the Holy Spirit fire. Msiuzime moto wa roho. Alafu inasema msipuuze unabii. Kwa mara ya kwanza tena asubuhi kwenye maombi hili linanijia, ilikuwa imefuatana na sasa hiyo mambo ya ukawaida. Nasema kwamba munazima roho wa Bwana. Kivipi? Kwa sababu unabii unapuuzwa. NIV inasema contempt. Nikakuwa nawaza kuhusu mahakama, court. Inasemanga contempt of court kwa sababu uliitwa uje ukakataa, hiyo ni contempt. Ama una kesi kule, wewe ni mwanasiasa ukaambiwa usizungumze habari hizo, ukaenda ukazungumza habari za kesi iliyoko kotini, wanasema uko in contempt, umepuuza, umedharau kesi kali. Na kama ulikataa kuja, hakimu anasema akamatwe na polisi, nasema arrest warrant kwa sababu ya contempt. Na nikawa tu nasema Bwana nisaidie. Na mimi nikashangaa. Kwa muda wote nimeokoka sijawahi huu mambo ya moto wa madhabahu, nimefikiria kuhusu maombi tu. Sikudhani kwamba neno linaweza kuja, maana ni unabii, uliambiwa omba, piga vita. Ukaidharau labda, naomba hujadharau, lakini kama umedharau unazima moto wa roho. Kwa hivyo Bwana akaniambia ukawaida hauna shida na huku, ama yeye mwenyewe hana shida kushuka, lakini kwetu kuna ukawaida. Ama kwangu mimi ndio niliambiwa, sio nyinyi. Mimi kaambiwa shughulikia ukawaida, unazima moto. Na Bishop, naomba msamaha, maana mara nyingi kweli nimetazamia wachungaji wakuja na moto, na kwa ndio kwanza kusema hawana nguvu, hawana power. Madhabahu imekosa moto. Sasa leo jiulize, extinguisher ni nani? Fire brigade ni nani?
Biblia inasema Musa akajawa utukufu, amekaa kule mlimani, ametoka na moto, hata wasiweze kustahimili uso wake vile alivyong'aa na utukufu. Lakini alipofika walimshusha, akaangusha yale mawe yalikuwa na sheria za Bwana. Tofauti na Wathesalonike, nilikuwa naona Paulo akawa ana mzigo sana kwa sababu ya Wathesalonike, ameshindwa kuwatembelea. Akatuma Timotheo, akajulia hali. Sasa naandika Timotheo amesharudi kwangu na habari nzuri kuwahusu kwamba imani yenu imesimama imara na upendo wenyu ulivyo mkuu kwetu sisi, na vile mlivyowamiss hata vile kama sisi tumewamiss. Na kwa sababu ya hiyo tukajawa na shukrani na sasa tunaishi. NIV inasema and now we really live. Na naona kama mazingira kama hayo moto moto unakuwa mkubwa. Inakuwa kirerembe. Tunasemanga kirerembe. Inakuwa kubwa. Kumbe unaweza kuwa ya mwisho kabisa ufunuo. Sasa nimemaliza, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya utumishi na huduma ya neno la Mungu kupitia askofu hata asubuhi ya leo, na pia kwa huduma ya Reverend Nancy kupitia maombi. Ni kama ameniambia, ni kama ameconfirm mambo ambayo yako ndani yangu. Ufunuo 19 tasoma ule wa 9. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ya kweli, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Nisome mstari wa 7. Samahani. Na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Mkewe si kwamba amewekwa, amejiweka tayari. Harusi tunayo, hatunayo? Tunayo, kwa sababu tuna ujasiri huu kwamba aliyeanzisha kazi nzuri ndani yenu ataikamilisha. Nimekuwa nikiomba, ndipo sasa nasema Reverend Nancy ameconfirm mambo mengine. Nilikuwa ninaomba kuhusu maisha yangu binafsi na kwa sababu ya kanisa, na nikakumbuka mambo ya uaminifu, kumbuka mambo ya madawa na daktari. Nimeongea sana kuhusu uaminifu na uangalifu. Kwa hivyo niko kwenye theme sana. Nasema mambo haya ya madhabahuni na mambo ya kumfuata Yesu inagharimu uaminifu mkubwa na uangalifu mkubwa. Usije ukaacha chochote kile. Kama ni kula kabla ama kula baada, yote unaiangalia kwa uangalifu mkubwa na kwa kutetemeka kukubwa. Amen. Kwa hivyo nasema hivi kwamba nikasema, nikaomba, nafikiri tu ni jana nilikuwa naomba na Bwana nikawa nakusikia kwamba hata mwaka huu hiyo theme itatimia. Hiyo theme itatimia kwamba tutakuwa waaminifu katika Bwana. Neema ya Bwana iwe juu yenu. Amen. Kwa hivyo ninataka Ngashi unaweza endelea, alafu nimwalike askofu aachilie baraka. Nasema mwaka huu tunainuka, mwaka huu tutaomba, mwaka huu sio next year, huu mwaka hujapotea. Hello, haujapotea. Tuko sawa. Tuko sawa.
Hebu ningetaka uende mbele za Bwana umwambie hakuna kitu nitapoteza mimi, hata kama kuna kipindi ambacho mambo ilikaa kama imetulia, lakini kwako hakuna program yako inaweza kutolewa na nyakati ama majira yeyote. Mwamini Mungu kwa neno hilo ambalo limekuja ya kwamba wewe na mimi tutainuka na tutaacha mchezo na tutatafuta uso wa Bwana. Ninakushukuru kwa sababu ya harusi ambayo bado tunayo Mungu. Jina lako libarikiwe. Umerembesha kanisa ambaye ndiyo bibi harusi na ndiyo ni mimi. Umeirembesha, Ukaipatia chochote ambacho inahitaji, abaki kuwa bibi harusi. Ninakushukuru Mungu wa rehema, maana wewe unazungumza kwa njia tofauti. Tunasema ni asante kwa neno hilo ambalo limekuja likawa faraja kwetu. Jina lako libarikiwe. Nataka sasa nikuombee, inua mkono wako juu kwa imani. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru, maana kila neno lako linapokorogwa miujiza inatokea. Nasi tunapokea, tunanyakua miujiza hiyo, maana neno limekorogwa na imebeba uponyaji wetu na baraka zetu na miujiza yetu. Bariki mnenaji unapotubariki na sisi tuliopokea. Tunapokea na neno hilo likafanya kazi ndani yetu. Tukatae uzembe na tujue ya kwamba bibi harusi huandaliwa na mambo yote ambayo tumejaziliwa kujielewa katika maisha yetu ya kiroho. Kabariki watu wako Mungu. Kama kuna mtu amekuja hapa akiwa na hitaji, angetaka kukutana na wewe, Mungu asitoke kwa mlango huu kabla hujakutana na yeye. Imani hiyo ndogo kama mbegu ya haradali ikainuke iwe kama mti mkubwa ambaye hata ndege wa angani wanajenga vichacha humo ndani, akapate jawabu ya maombi yake. Nimeachilia neema juu ya maisha yake. Tunailazimisha hata shetani akikataa. Hiyo uponyaji tumeilazimisha in the mighty name of Jesus. Hiyo mlango ambayo imefungwa kwa muda mrefu tunaifungua kwa nguvu. Hiyo mlango ifunguke katika jina la Yesu. Huyo mtu awe na ushuhuda na yeye, ashuhudie amekutana na Mungu, kwa sababu neno lako limekorogwa. Achilia miujiza juu ya mama huyu, juu ya kijana ama mzee huyu. Baba huyu amekungojea kwa miaka nyingi, yeye pia awe na ushuhuda ya kwamba anamwabudu Mungu aliye hai. Hiyo milango ufunguka katika jina la Yesu. Pata afya juu ya mwili huo katika jina la Yesu. Neema yako ikaachiliwe juu yako. Pokea kwa imani, sema sintatulia mpaka Yerusalemu isimame, sintanyamaza kimya mpaka nipate ushuhuda wangu. Mwambie Mungu ni mimi na wala sio mwingine. Mwambie niko katika madhabahu yako. Juu ya mlima huu kuna miujiza, kuna amani. Juu ya mlima huu mtu anatoka akiwa amekamilika. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, ni mimi, ni mimi nilihubiriwa na sio mwingine. Nimeunganisha imani yangu na mahubiri hayo, na achilia neema juu ya maisha yako. Tunailazimisha hata kama shetani ameipinga kwa muda mrefu, tunailazimisha. Wenye nguvu wanainyakua, nyakua kwa nguvu in the mighty name of Jesus. Roho ya uungwana tumekataa, tunaingia katika uwanja wa kunyakua vilivyo vyetu in the mighty name of Jesus. Pokea katika jina la Bwana. Tembea ukiwa mzima, tembea ukiwa sio kilema. Ninakataa roho ya kuwa kilema katika maisha ya kiroho. Mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, mimi ni jemedari, mimi napigana vita, ninanyakua zile Mungu amenipa. Haitaibiwa na adui, haitaibiwa na adui. Naachilia baraka juu ya maisha yako, maisha ya upenyo in your life. Yes, in your life. Be healed in the name of Jesus. Receive peace. Kama hauna amani nyumbani kwako, pokea saa hii in the name of Jesus, na uanze kutembea katika amani ambayo Mungu anapeana na utukufu ambaye ni Mungu anapeana. Tembea ndani yake kwa imani in the mighty name of Jesus. Lord, we thank you. Thank you for visiting us. Thank you for speaking to us, oh God. For giving us the ability to come to church is a miracle on its own. Many people cannot walk. Giving us the ability to understand. Many people cannot understand. We want to thank you. We give you glory and honor. On this mountain, you will be worshipped forever. And I'm the one who will worship you. Yes, you have given me a mouth to speak and ears to hear and a voice. I will worship you on this mountain. Father, we thank you and we glorify you. In Jesus' name, we pray and believe. Amen.
Amen. Thank you. Remember, next